Ilikuwa miaka, mwaka, miezi, wiki, siku, dakika, sekunde na hatimaye imefika ile siku ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Tanzania leo limetimiza. Umeona kwa kutaja wasanii wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Umeona na majina yametajwa, nafikiri yamepangiliwa vizuri kabisa kwenye vipengele tofauti tofauti ambavyo vimeorodheshwa hapa. Nafikiri unaweza kutazama hapo ukaona, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kutangaza majina ya wasanii wanaowania tuzo za muziki Tanzania, na ukisoma majina yote utagundua kuwa hakuna msanii hata mmoja kutoka katika record label ya WCB Wasafi aliyetajwa kwenye nafasi yoyote. Katibu mtendaji wa BASATA Matiko Mniko amesema majina ya wasanii waliotokea kwenye nafasi mbalimbali ni wasanii waliopeleka kazi zao na wakachujwa na walikuwa 1360. Je, wasanii kutoka WCB Wasafi hawakuwasilisha kazi zao au hawakuweza kupita katika mchujo? So ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, kuna kitu gani hapa ambacho kipo? Ni kwamba WCB Wasafi wasanii wake hawakupeleka kazi ama walipeleka lakini kwenye mchujo hawakupita, na inawezekanaje? Na tumeona wasanii tofauti tofauti kutoka pale WCB Wasafi ikiwemo CEO mwenye Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanashinda tuzo nyingi sana nje, lakini pia Rayvanny umeona ma BET huko manini, umeona amefanya vizuri. Sasa inakuwaje kwamba walipeleka kazi zao na kwenye mchujo hawakupita? Inawezekana? Kuna shida gani hapa ambayo ipo? So maswali yamekuwa ni mengi sana. Nafikiri ni muhimu kumtafuta mtu mmoja kutoka pale WCB Wasafi akatupa mchanganuo au akatufafanulia zaidi ni kwa nini imekuwa hivi. Lakini pia itakuwa ni vizuri tukimpata tena mtu mmoja kutoka Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA na akatuelezea kinagaubaga kuhusiana na mchakato huu, na huenda tukapata majibu yanayoeleweka zaidi. Nini maoni yako? Nishushie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Behind the MIC Mr. Storyteller mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I.